Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Karibuni subscribe wangu. Leo nimewaletea resipi nzuri sana na ni rahisi sana kufanya. Nimewaletea resipi ya mishikaki ambayo mtu yoyote akiwa nyumbani kwake anaweza akatengeneza na akapenda. Tizama mwanzo mpaka mwisho mimi vipi nafanya ili na wewe uweze kufanya. Kama ni mgeni katika channel yangu, basi usipitwe na neno lililoandikwa subscribe, ulibonyeze na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu mpya nitakazokuwa na posti mara kwa mara. Na vile vile kama utakuwa umependa resipi hii, basi usiache kulike pamoja na kucomment. Please, naomba comment zenu, naomba na like zenu. Kama utakuwa umependa, usipitwe na kufanya hicho kitu. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Mishikaki yetu kama unavyoiona, mimi nimetengeneza pilipili ya carrot na pamoja na pilipili ya ukwaju na nimekula na chipsi na mitamu sana. Kwa hiyo tutaanza kuangalia jinsi ya kufanya. Nimetumia nyama nusu kilo ambayo nimeikosha vizuri, halafu nimekata vislesi vidogodogo kama hivyo. Halafu nimetumia binzari nyembamba, pilipili manga, chumvi, tangawizi ya unga. Nitatumia na pilipili ya mapande hiyo, garam masala, curry powder na binzari ya manjano. Vyote hivyo nimetumia nusu kijiko, nusu kijiko. Halafu nitatumia kitunguu saumu na tangawizi mbichi iliyosagwa na limau vijiko viwili. Vile vile nitatumia na vijiti hivi katika kudunga mishikaki yetu hiyo. Utatia spice zako humo zote, lakini hapo kwenye spice unaweza ukapunguza spice ama ukaweka kama nilivyofanya mimi. Utaweka na limau, na kama mpenzi wa mafuta hapo unaweza ukaweka na mafuta kijiko kimoja, ila mimi mafuta nitakuja kuitumia kidogo mwisho kwa sababu nyama yangu hapo ina mafuta na inatakiwa nyama iwe kavu. Hapo katika kuchanganya iwe ni kavu, haina maji. Kwa hiyo utachanganya vizuri kama hivyo, halafu utafunika, utaweka katika freezer, sorry, katika friji. Utaweka usiku wa kucha mpaka asubuhi ama masaa 6, ama unaweza kufanya hapo kwa hapo, lakini nyama ukiroweka na ukaiacha ikapumzika, basi mishikaki itakuwa milaini na itakuwa mizuri kama hii unavyoiona ya kwangu hapo. Kwa hiyo utaweka katika friji wapenzi. Unaona, utaidunga mishikaki yako hapo. Nimedunga mishikaki nyama nne nne mimi, unaweza kuweka tano tano mpaka utamaliza nyama zote kuidunga hapo. Kama unavyoiona tayari nimeshaidunga mishikaki yangu kama unavyoiona hapo. Hapo haijapikwa wapenzi wangu, inanukia sana sana na milaini sana. Kwa hiyo nitachukua frying pan, nitaweka jikoni, nitaweka na mafuta kijiko kimoja. Hiyo ni kwa ajili ya kutaka isigande mishikaki yetu. Kwa hiyo nitaisambaza vizuri. Unaweza kutumia kupika katika sufuria yako ama chombo chako chochote, ukafanya kama hivyo kati ya mafuta, halafu ukapanga mishikaki yako. Lakini vijiti vinakuwa ni virefu, kwa hiyo inabidi utafanya size, utaikata, utapima size, utakata kidogo pembeni huku mwisho, alafu ndo utadidimiza mishikaki yako katika chombo chako ambacho chochote utakachofanyia. Kwa hiyo mimi nimeikata kidogo vijiti vyangu, halafu ndo nimeweza kutumbukiza humo. Uhakikishe ukitia mishikaki yako inagusa frampeni. Kama itakuwa haigusi frampeni, basi itabidi ufanye kila njia kupunguza kijiti ama vipi, lakini ili mradi iguse. Mimi nimeweka hiyo, alafu nimeichoma kwa moto namba 2, moto mdogo mdogo, na imeshaanza kuiva kama hivi na kuonyesheni. Umeona? Utaigeuza taratibu taratibu na itajipika taratibu taratibu, usifanyie haraka. Wewe unaigeuza, unafanya shughuli zako hivyo hivyo kidogo kidogo, yani utaikuta inaiva mizuri sana. Umeona? Na hapo inajitoa toa maji Kwa hiyo yale maji maji yale ni supu supu na zile spice, kwa utarudishia juu juu hivi, utafanya kama kui brush, utakuwa unatia hapo. Umeona? Hii inasaidia isiweze kuwa mikavu mishikaki yako. Kama unavyoiona hapo, imeiva mishikaki yote kwa njia hiyo. Umeona? Utachanganya, utahakikisha inakauka hapo, halafu utachukua mafuta utapaka juu sasa hapo kidogo, ili isiwe mikavu mishikaki yako. Halafu utafunika tena kama dakika 2. Unaona hapo sasa ndo utaweza kuweka mafuta kwa sababu ishakuwa mikavu. Utafunika, utafunua mishikaki yako. Nimechukua mishikaki yote, nimeshamaliza kuichoma kwa njia hiyo. Kwa hiyo hapo nimechukua kala moto, nitaweka na mafuta kidogo, nitahakikisha mishikaki yangu inapata moshi. Hii inasaidia kuleta harufu nzuri sana na kuona kama unakula mishikaki ile ya rasmi kabisa inaochomwa katika makaa ya moto. Yaani itakuwa iko vile vile. Ila hii ni mitamu sana kwa sababu umeweka na spice. Usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu mwanzo mpaka mwisho. Nawapenda sana. Na msiache kulike na kucomment kama utakuwa mmependa. Shukrani.